Aliyehusika na kitendo cha kuitelekeza ambulance boti iliyoletwa kuhudumia mama wajawazito kutoka katika visiwa vidogo vidogo kuwaleta hospitali kuu ya Wete ameagizwa kufikishwa katika vyombo vya sheria. Akizungumza wakati kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Wete ilipofanya ziara ndani ya boti hiyo, katibu wa CCM wilaya ya Wete Salim Hamis Haji alielezea kusikitishwa kwake na kutelekezwa boti hiyo na kukwamisha kupatikana huduma kwa mama wajawazito wa visiwa hivyo.
Nataka boti hii ifanyiwe service au itengenezwe na iweze kufanya kazi haraka iwezekanavyo ili kuokoa maisha ya mama wajawazito kule kisiwa cha Fundo. Lakini la pili, lazima atafutwe mtu anayehusika na boti hii, aliyekabidhiwa hii boti. Kwa nini hakuishughulikia mpaka kufikia hatua hii ya kufa boti hii? Lazima mtu huyo awajibike. Hatuwezi kuacha fedha serikali inapotea hivi hivi. Kwa hiyo mtu huyo mtafute, awajibishwe. Kwa nini fedha serikali inapotea bila
Captain wa boti hiyo Dawa Hamadi Shoka amesema boti imeshindwa kutoa huduma kutokana na kukosa mafuta na imetoa huduma mara mbili tu ndani ya mwaka mzima, huku afisa kinga Wizara ya Afya Pemba Hamis Bilali amesema baada ya ugatuzi bado boti hiyo haijarejeshwa wizarani.
Lakini boti hii toka nilipoikamata tulifanya safari mara mbili tu, wanafika mwaka mzima sasa hivi. Kwa ufupi, boti haina huduma ya aina yoyote kisisi katika jamii kule, haina yoyote yani.
Kwa tulikuwa tunategemea wao watukabidhi, tuone taarifa yao ili tujue kwamba tatizo au tumekabidhiwa hichi kitu kiwa kwenye hatua kadhaa.
Mkuu wa wilaya Wete Bi Mgeni Hatibu Yahya ameahidi kuwasilisha taarifa ndani ya wiki 2 kama ilivyoagizwa na chama wakati ilipofanya ziara hiyo.
Haya maagizo ambayo yametolewa yote, mimi serikali nitayachukua na nitafanyia kazi, na kama nilivyotakiwa ndani ya wiki 2 nilete ripoti, nitaiwasilisha ripoti hiyo, na naahidi yale yote tutasimamia kwa nguvu zetu zote kuona yale malengo ya serikali yetu na ule utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yanafanyiwa.